Nisaidie kusalimia watu kama 10, high 10, high 10, high 10, high 10. Wow, make sure you smile to somebody. Hallelujah. Make sure you smile to somebody. Mwambie wewe ni wa maana. Alafu mwambie karibu muheshi. Sisade tulikubaliana sisi ni waheshi. Kwa hivyo mwambie karibu muheshi. Onyesha muheshi mahali pa kuketi. Hii ni kanisa ambao kila mtu ni mtu. Hallelujah. This is the place where everybody is somebody. Hallelujah. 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 Yes, hallelujah. Unajua uzuri wa upendo huu wa Yesu unatushikanisha zaidi hata ya upendo wa damu. Hallelujah. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema na kibali. Mtu mmoja alifungulie Philippians 2 verse 9 to 11. Naye mwenye anaandika kichwa cha ujumbe, the name above all names. Hallelujah. Hallelujah. I have the name. Niko na jina. Hallelujah. Najua ninaonaga viongozi wetu vile wanatembea. Hallelujah. Hasa wakiwa wametumwa na rais mahali. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na muangaliaga kama mheshimiwa Sudi vile anasimama anaongea na ujasiri, lakini sio ujasiri wake. Huyo sio ujasiri wa MP, kwa maana nyuma yake hako na jina. Kama huyo ni Sudi anaongea hivyo, kwa maana kuna jina la president nyuma yake. How much more if I have the name of the Lord backing me?
Amen.
Hallelujah. Kwani tuna ma MP wangapi Kenya? Ni wangapi wanaongea kama Sudi? Lakini Sudi anajua nikienda mahali sijaenda kama MP, niko na backup ya nani? Hallelujah. Ako na backup ya nani? Nami nataka nikuambie uko na backup ya Jehova. Ukauza mtu mwambie uko na backup ya Jehova. Na ukiona kama ameboeka mwambie hii sio sade ya kuboeka, hii ni sade ya ufufuo. Hallelujah. You have the backup of Jehovah. Twende katika kitabu cha Philippians 2 verse number 9 to 11. Kwa haraka kama umefungua ukatusomee. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Philippians 2:9.
Verse 9 to 11.
Therefore, God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord.
God bless you. Umemaliza ama bado?
Sijamaliza.
Malizia.
And every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
God bless you. Hallelujah. Nisaidie na mic yenye iko na sauti. Thank you, Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Neno la Bwana linasema mahali tumetoka kusoma, therefore the Lord has exalted him. Hallelujah. Point number 1. Kuinuliwa hakutoki magharibi wala mashariki, kunatoka mkononi mwa Bwana. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wapendwa, nataka niwaambie the difference between title and the name. Title and the name. Hallelujah. Wakati Mungu aliinua Ibrahimu, ni jina hiyo tu yake Ibrahimu iliinuliwa. Hiyo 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 tu jina, lakini ikapelekwa another level. Nataka niongee na mtu hapa, bila title Jehova anaweza kukuinua. Haleluya. Wapendwa, title, unajua Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mimi sinaga shida. Ndiposa unaona mara mingi sinaga shida na hii matitle mimi. Hapana. Hata uniite Brother Wachira, I have no problem. The only thing I know, the grace in my life, Bwana ndio ninaomba aweze kuinua. Maana hata uitwe bishop, hata uitwe jina kubwa namna gani, na ile neno likose, ile jina likose kupatiwa backup na Bwana, it is all in vain. Praise be to the name of the living God. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba and the Lord has given him the name that is above all, that in the name of Jesus every knee in heaven, every knee in earth, every knee chini ya dunia, kule majini, hilo jina likitajwa lazima magoti yapigwe. Siku ya leo nataka niwaambie, amefufuka, hayuko kaburini, na ameketi mkono wa kulia wa Bwana, na amepatiwa jina, na hilo jina ametuashia. Tumepatiwa nafasi ya kutumia hilo jina. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumepatiwa nafasi ya kutumia hilo jina. Ati ya kwamba kuna maeneo tunaingia sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa jina. Biblia inasema every knee shall bow and every tongue. Sasa hapa nataka nikuonyeshe maandiko nimekutayarishia hapa. Ati ya kwamba uzuri wa Mungu wetu anajua kuwashinda, na kabla ya kuwashinda anahakikisha atawasha wamekiri. Ai, si Mungu wetu ni mzuri. Ati ya kwamba atakushindania na hakikishe wale walikuwa wanapigana na wewe wamekiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Si nitakuonyesha vita Mungu alipigana hapa. Vita Mungu anahakikisha ameshinda, na hata kushinda anahakikisha watabaki wamekiri ya kwamba this is the hand of the Lord. Twende katika kitabu cha Exodus. Thank you, Holy Spirit of God. Exodus 50, Exodus 8, verse number 19. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God.
Exodus 8:19. Then the magician said to Pharaoh, "This is the finger of God." But Pharaoh's heart grew hard, and he did not heed them, just as the Lord had said.
Hallelujah. Naomba usikize hapa. Ilifika mahali wale watu ambao Farao alikuwa ameita kama opposition wa kuoppose Moses. Hallelujah. Wakajoin serikali. Wapendwa, nataka nikwambie, if you cannot beat them, join them. They are going to join us very soon. Naomba hujanisikia. Wale wanakupiga wanaenda kukujoin very soon. Walikuwa wameitwa wakuja wakonte, wakuja wapigane na Musa. Lakini inafika mahali wanasema mambo kama haya, huu ni mkono wa Bwana. Danieli akiwa kule, Biblia inasema majeshi walipoitwa walisema, hii swali unauliza mfalme labda ijibiwe na miungu, sisi hatuna uwezo. Ninataka nitangaze ya kwamba wakati Danieli aliletwa, Mungu wetu wa mbinguni akajibu. Ninataka nikwambie siku ya leo, God is creating a platform for you, ili Wakajue kuna Mungu mbinguni. Na wakati Mungu ana create platform, inaweza kuja kama ni vita, lakini katika ile vita Jehova anasimama. Haleluya. Mungu tu sio kutoa tu wana wa Israeli jangwani peke yake. Hapana. After kuwatoa alihakikisha watakiri. Kwani hii neno linasema nini? Every knee shall and every tongue shall. Ili andiko litimie ni Mungu ametenda, lazima kule wangekiri, this is the hand of the Lord. Ninaongea na mtu siku ya leo, Bwana sio kukushindania tu, hata wale wanakuitaga wa makelele, hata wale wanaitaga maombi yako makelele, Jehova atahakikisha amewafundisha lesson na watasema this is the hand of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Angalia ndani ya kitabu cha Nehemia. Nehemia 2 mstari wa 18. Nehemia 2 mstari 18. Nehemia 2 mstari wake wa 18. Tuanzie hapo. Inasemaje?
Nehemiah 2:8.
18. Haya, washa nisome basi kama hujapata.
Nehemiah 2:18. And I told them of the hand of my God, which had been good upon me.
Fikisha tu hapo, nataka hiyo part. Nehemia kuna jambo alijua. Alijua kando na mambo mengine yote, ninakuwaga na mkono wa Mungu juu yangu. Na kwa hivyo Nehemia alikuwa anataka wakati anakaa chini na watu, anawaambia kuhusu huo mkono. Wapendwa, nataka nikwambie, usinyamazie wokovu. Wokovu ni nguvu za Bwana. Usinyamazie hii kazi ya msalaba, siku moja itakutetea. Wacha wajue umeokoka. Wacha wajue hii kazi sio mimi, kuna mkono wa Bwana juu ya hii kazi. Nehemia akikaa chini na wao, alikuwa anawaambia juu ya maisha yangu kuna kuwaga na mkono wa Bwana. Juu ya hii ndoa kuna kuwaga na mkono wa Bwana. Maana Biblia inasema sitawaibikia wale ambao hawakuniaibikia mbele ya watu. Sio mbinguni tu, hata wakati wa vita zitakapokuinukia, kama huwaga unamkiri Bwana, naye atakuja kuthibitisha ya kwamba anakuwaga pamoja na wewe. Ili nikwambie ni ukweli, tuteremke tu hapo chini, Nehemia 6. Hapo wakati anaongea hivyo, ni wakati vita imesasha, ni wakati anashekelewa, ni wakati anaambiwa ukuta utaanguka, ni wakati anaambiwa hawezi jenga, ni wakati anaambiwa haiwezekani, ni wakati anaambiwa hata bweha ikikanyaga itaanguka, lakini yeye anatangaza, niko na mkono wa Bwana, niko na mkono. Kwanza haongei tu mkono wa Bwana tu, mkono mzuri wa Bwana. Haleluya. Daudi alielewa. Mnakumbuka ile wakati alitumiwa na Nathanieli, alisema nini? Nianguke kwa mikono mizuri ya Bwana. Kanisa tunayo mikono mizuri. Wenda huna mtu mwingine wa kukushikilia, but today kazi hii ya msalaba inatupeleka another level. Twende Nehemia 6 mstari wa 16. Nehemia 6 mstari wake wa 16. Inasema nini?
Nehemiah 6:16 says, And it happened, when all our enemies heard of it, and all the nations around us saw these things, that they were very disheartened in their own eyes, for they perceived that this work was done by our God.
God bless you. When our enemy heard about this, all surrounding nations Were afraid and lost their self-confidence because they realized that this work has been done with the help of the hand of the Lord. Wewe ambao huwa unakiri mkono wa Bwana wakati wa matatizo, huo mkono utakutetea. Nehemia wakati huo anaongea Nehemia 2, anaongea wakati alikuwa amezingirwa na aibu. Anaongea wakati vita zilikuwa zimeshasha. Anaongea wakati madharau ilikuwa imeshasha. Anaongea wakati ukimwangalia na macho ya kawaida. Haleluya. Nehemia, uzuri nimesoma historia ya Nehemia ikaniingia hapa. Kwa sababu Nehemia ni mtu alikuwa anajijua vizuri sana. Hata wakati alikuwa kwa mfalme akienda ili akajenge ukuta, kuna mawazo ilikuwa imemwambia niitishe mfalme backup. Halo, sijui kama wewe ushawahi fika hapo. Unasikia nichukue simu nipigie so and so, alafu unasikia washa ni washi. Nashika tena nichukue simu nipigie so and so, alafu moyo mwingine nakwambia washa ni washa. Hivyo ndivyo Nehemia alikuwa anasikia. Biblia inasema kabla aende katika kujenga ule ukuta, alikuwa anasema niongee na mfalme anisaidie na askari wakanisaidie. Lakini Biblia inasema ya kwamba Nehemia akasema vile mfalme anasikiaga nikiongea kuhusu Mungu wangu mkuu, alafu nikienda kumuomba msaada, si atadharau Mungu wangu. I have a name to God. Guza mtu mwambie I have a name to God. Haleluya. Yaani Nehemia ana guard jina la Bwana. Kumbuka wakati Musa, Mungu alikuwa anataka kuharibu wana wa Israeli na alikuwa amesema atawaangamiza wote. Musa akamwambia Mungu namna gani? Wale mataifa walisikia ulitukomboa, walisikia tumetoka kule, wakisikia umetumalizia huku jangwani, watainterpret ulishindwa kutufikisha. Kwa hivyo Musa hakutetea dhambi. Haleluya. Lakini Musa alitetea mkono wa Bwana. Kila mtu hapa atajua kutetea mkono wa Bwana. Kila mtu hapa atajua kutetea. Siku moja nitakuja kuwafundisha topic ya his namesake. Only that. Uelewe vile neno lake anafanyaga akitetea jina lake. Wakati anaona kuna mtu mwenye anaibika juu ya jina lake kuaibika, atunashindwa niongee na mfalme hivi, alafu ataonaje? Ataelewaje? Bwana Yesu apewe sifa. Ataelewaje? Bwana Yesu apewe sifa. Atanionaje? Haleluya. Na anajuaga nimeokoka. Na anajuaga ninaitanishwa na huyu Mungu. So Nehemia akasema hata kama ningeongea na nipate kibali kwa mfalme, hata kama ningeongea na yeye na anitume na maaskari, sitamwambia. Nehemia akarisk. Faith is risky. Faith is risky. Na anapofika huku anaanza kuwahadithia habari ya vile. Hapa sasa ni wale amekuta, wale anajaribu kuwaita waende wakajenge nini? Ukuta. Anapowaita anawahadithia, lakini juu ya maisha yangu kumekuwa na mkono wa Bwana na umekuwa mzuri sana juu ya maisha yangu. Wapendwa, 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 toeni ushuhuda, toeni ushuhuda. Mahala popote unaenda, usikose kushuhudia umeokoka. Hii dunia inatuonyesha kana ya kwamba kushuhudia Yesu ni aibu. Wapendwa, kushuhudia Yesu ni nguvu za Bwana. Ushuhuda wako utakuokoa siku ya shida. Huu ushuhuda wa Nehemia tunaona katika mstari wa 6 mahali tumetoka kusoma. Tunaona mstari wa 6, mstari wa 6:16 mahali tumetoka kusoma ya kwamba huo mkono wakati huko unaonekana ulifika mahali ukamanifest. Why? Things first happen in the spiritual realm before they manifest in the physical realm. Mambo huwaga kwanza inaanzia ulimwengu wa kiroho kabla ikuje kumanifest kwa ulimwengu wa kawaida. Kwa hivyo kile Nehemia Anaongea kuhusu sasa, saa hii kimemanifest. Hawa ni maadui wanasema hii kazi imefanywa na 52 days, 52 or 56 days imefanywa na hizi siku, ni kumaanisha kuna mkono wa Bwana umewasaidia. Nataka nitangaze katika maisha yako, Jehova akidefend jina lake ataweza kukudefend, kwa sababu hilo jina liko juu ya kila majina. Atahakikisha kila ulimi umekiri na kusema kweli huyu mtu ameitwa na Bwana. Biblia inasema when the ways of the man praises, even his enemies will be at peace with him. Kuna watu watakuwa na amani na wewe, si ati wanakupenda, lakini kwa vile njia zako zimempendeza nani? Bwana anakunyamazishia mpaka nini? Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you Holy Spirit of God. Asante Yesu. Haya, twende katika kitabu cha First Samuel 12. First Samuel 12 verse number 18.
1 Samuel 12, verse number 18. So Samuel called to the Lord, and the Lord sent thunder and rain that day. And all the people greatly feared the Lord and Samuel.
God bless you. Sikiza hapa. Kulikuwa maadui walikuwa wamekuja kinyume na Israeli. Haleluya. Na watu wa Israeli wakamwendea mtumishi wa Mungu nani? Samuel. Na Samuel akaweza kutoa ibada mbele za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati Samuel alikuwa anatoa ibada, naye Mungu akaamurisha, oh my God, mvua ya mawe ikaweze kuwamaliza. Wapendwa, nataka niwaonyeshe when the heart of God is at work. Wakati kuna mambo tunafanya tukisaidiwa na mkono wa Bwana, wakati jina la Bwana linadhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli haikuenda kupigana wakati ule, kwa sababu Bwana mwenyewe aliamurisha mawe ikaanguka. The hand of God at work. Nataka nitangaze katika maisha yako, mkono wa Bwana uingilie kati katika hiyo vita. Wakati tuko kwa ibada hii, Biblia inasema walikuwa ibada kama vile tuko kwa ibada siku ya leo. Mkono wa Bwana ukaingilia kati, na mkono wa Bwana ukaashiria mawe ya kupigania wana wa Israeli. Ninatangaza hizo vita siku ya leo, Jehova akazishukue, na kama vile Kristo amefufuka na ameshinda shetani, hizo vita Bwana na akakushindania. Sikiza, wakati mkono wa Bwana uko katika kazi. Twende katika 2 Samuel 18 verse number 8. Nisomewe na NIV. NIV na pia Amplified Version. Hizo mbili nimeona zinaitoa vizuri sana. God bless you. 2 Samuel 18 verse number 8. Wacha nisomage hii yangu. The battle spread out over the whole countryside, and the forest swallowed up more than men that day killed by sword. Hebu nisomee NIV na mwingine anisomee Amplified kwa haraka kidogo.
Unasoma version gani? God bless you.
2 Samuel chapter 18 from verse 8, it says, The battle spread out over the whole countryside, and the forest claimed more lives that day than the sword.
And the forest cream.
And the forest claimed more lives than they that the sword. Sorry, the battle spread out over the whole countryside, and the forest claimed more lives that day than the sword.
God bless you. Benson, tusaidie na hiyo version nyingine. Kuna mtu ako na simu, kuna simu za nini? Biblia kwa simu? Yeah.
For the battle spread over. Amplified version of the Bible. For the battle spread over the face of all the country, and the forest devoured more men that day than did the sword.
God bless you. Naomba unisikize hapa. Hebu angalia wakati Mungu anapigana vita. Tuulizane hapa. Msitu inaweza ua watu aje? Let us ask ourselves. Hallelujah. Kwa maana hapa ni wakati Absalom alikuwa anapigana na baba yake. Lakini Biblia inasema hata kabla baba yake waende vita, si hata Absalom mwenyewe si mnakumbukaga alihaliwa na nini? Biblia inasema walimkuta akikimbia na farasi hivi, alitolewa juu na nini? Na mti, na akakufia pale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikiza, ati hiyo siku wale watu waliuawa na msitu walikuwa wengi kuliko wale waliuawa na upanga. Wakati mkono wa Bwana unakusaidia, unaweza fanya more than you can do. Hallelujah. Ati ya kwamba vita ilispread, vita ilikuwa mingi, lakini mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, praise be to the name of the living God, mkono wa Bwana ukaweza kumaliza wengi kupitia kwa msitu, kupitia kwa msitu. Nataka nikwambie, wakati mtu anasaidiwa vita na Bwana, hakuna kitu Mungu hawezi ongelesha kikusaidia. Unakumbuka wakati wa Moses, dunia ilipanua mdomo ikafanya nini? Hapo ndio nilijua mpaka dunia inakuwaga na mdomo. Wapendwa, tuogope sana, tuogope sana, tusiwahi pigana vita ambayo sio ya Mungu. Maana ukipigana vita ambayo sio ya Mungu huwezi shinda. But kila wakati kama ni Mungu anakupigania, hata kama hauna uwezo, mkono wa Bwana at the end of the day utaonekana. Biblia inasema hiyo siku juu ya mkono wa Bwana kuingilia kati, haleluya. Biblia inasema wale waliuawa na msitu walikuwa wengi kuliko wale Daudi aliua. Nataka nikwambie, more than you can do. Yeremia 3 mstari wa 33 mstari wa 3. Ephesians 3:20 inasema the same. Ati I can do much more. Bwana anaweza fanya zaidi ya tuombavyo ama tufikiriavyo, ila mradi tumuitie, ila mradi tutumie hii jina. Oh my God. Oh my God. Tumepewa jina lenye uwezo. Tumepewa jina lenye mamlaka. Tuitie hii jina, nayo hii jina litatutetea. Tuache kukaa hapa kama yatima. Tuache kukaa kama watu hawana mtetezi. Tukae kama watu ambao kuna jina inawatetea. Daudi, Biblia inasema ya kwamba hiyo siku hata akienda hiyo vita, alienda akiwa na uoga sana. Sijaiona vita ambao Daudi alikuwa na uoga kama hiyo vita alikuwa anapigana na Absalomu. Haleluya. Lakini kile kilifanya Daudi awe na uoga sana ni kwa sababu The advisors of David walikuwa upande wa nani? Lakini ombi moja Daudi aliomba, Mungu badilisha hekima yote ya Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa so smart. Biblia inasema angepeana mashauri ambayo inalingana sawa na kumuomba Mungu. Lakini hiyo siku wakati alienda upande wa Absalomu, Daudi akaomba akamwambia Bwana, badilisha hekima yake iwe nini? Ujinga. Na Biblia inasema ilifanyika hivyo hivyo. Kukapatikana mwingine alikuwa anaitwa Hushai. Hiyo jina siitamuki vizuri, but something Hushai. Huyo naye alienda akaenda kuwa counter the wisdom of Ahithofeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kile Hushai alisema ndio kilikubalika, kwa sababu tuko na neno la Bwana, kile tutasemaga ndio kitakubalika. Biblia inasema hata kama utasimama kotini, usishinde, ukishindwa utasema nini? Roho wa Bwana ataweka maneno kwa kinywa chako na maneno yako itakuwa na gainsay over your enemy. Siku ya leo nataka niwaambie tuko na jina. Ile kazi Kristo amefanya ya msalabani ni ili atupatie jina ambalo lina uwezo, ambalo lina mamlaka, na kila hali na kila goti likapigwe, na ili hilo jina likaheshimiwe. Second King 19. Second King 19. It's a long story but very powerful. Hebu anzia tu hapo moja. It's a long story but it's very powerful. Hebu anzia hapo moja.
2 Kings 19. And so it was when King Hezekiah heard it, that he tore his clothes, covered himself with sackcloth, and it went into the house of the Lord.
Hii ni historia ndefu, ni wakati aliletewa ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujumbe huu akaletewa, akaambiwa vile atapigwa. Continue.
Thence he sent Eliakim, who was over the household, Shebna the scribe, and the elders of the priests, covered with sackcloth, to Isaiah the prophet, son of Amoz.
Aliposikia ule ujumbe, Biblia inasema akaita makuhani, haleluya, na wakakimbia katika nyumba ya Mungu. Continue.
And they said to him, Thus says Hezekiah, the day is a day of trouble and rebuke and blasphemy, for the children have come to birth, but there is no strength to bring them forth. It may be that the Lord your God will hear all the words of the Rabshakeh, who his master the king of Assyria has sent to reproach the living God, and will rebuke the words which the Lord your God has heard.
God bless you. Simama tu. Hebu sikia hapa, ati ni siku ambao ni ya machozi sana, maana ni wakati wa leba umefika, lakini mama hana uwezo wa kupush. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ni wakati wa leba umefika, ni kumaanisha kuna mambo ulikuwa unatarajia, lakini unapigiwa simu tu za kuitishwa onda, lakini capital ya kufanya ile kazi hauna. Opportunities are there. Asubuhi mwenye ametufundisha ameongea kuhusu the doors of opportunities. The door of opportunity imefunguka, but capital ya kukusaidia ili ile opportunity iweze kufanyika hauna.
The day of labor imefika, lakini wamama hawana nguvu ya kuzaa yule mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza hapa, anaendelea kusema mfalme wa Syria ameaibisha jina lako. Nataka hapo twende polepole. Hezekia hasemi ameaibisha jina langu. Hezekia anaomba Mungu, anamwambia mfalme wa Syria ameaibisha jina la nani? Haleluya. Na ni kweli alikuwa ameongea blasphemy. Maana alikuwa anamwambia ya kwamba huyo Mungu unaombaga, utasikia hapo chini akisoma ile maneno mbele ya Mungu, huyo Mungu unaombaga tutaona kama atakuokoa. Huyo Mungu unaombaga. Naye Hezekia kuliko amujibu, shida yetu tunajibu wale wanatuongelesha kuliko tupeleke mashtaka yetu mbele ya nani? Hezekia alipeleka mashtaka yake kwa madhabahu na akamwambia Bwana, huyu mtu amekosea neno lako heshima. Hebu endelea.
Therefore, lift up your prayer for the remnant that is left. So the servant of King Hezekiah came to Isaiah, and Isaiah said to them, Thus you shall say to your master, Thus says the Lord, do not be afraid of the words which you have heard, with which the servant of the king of Assyria has blasphemed me. Surely I will send a spirit upon him, and he shall hear a rumor and return to his own land.
Simama tu hapo. Sikiza. Isaia anawaambia ile maneno yote mumesikia sio final say. Sijui ni nini umeambiwa na daktari, sijui ni nini umeambiwa na watu, hiyo maneno sio final say. Isaia anawaambia msiogope, hata kama huyo mfalme ameandika kile ameandika, his word is not final. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope, hata kama kuna ripoti ya daktari umekuja nayo hapa, hiyo ripoti sio final. I believe hapa niko na watu wanafanya nursing na wanafanya nini kwa university, lakini wanaweza kwambia daktari anaangalia kitu kinaitwa dalili. Kuna zile dalili huwaga amesomeshwa na akisiona kwa damu anaona hii ni dalili ya kitu. Nataka nikwambie ni dalili, sio ugonjwa. Guza mtu mwambie ni dalili, sio ugonjwa. Na Jehova anaweza zibadilisha. Bwana anawaambia msiogope. Chochote kile umesikia, kitu moja nataka nikwambie, adui anatumiaga sana ni kitu kinaitwa uoga. Maana adui akishakukamata na the spirit of fear, kutoka pale unakubaliana na hiyo maneno mengine. The Bible says the lion, the enemy roar like a lion. Kile kinafanya agurume. Kabla simba inaga hata mbio. Si mliangalia hata wakati tunaona hizi picha za nini? Za animal nini? Mnaona hizi nini picha za wildlife. Simba hanaga mbio. Shida ni ya kwamba anapoguruma kuna kamnyama katakuwa confused. Mgurumo tu. Haleluya. Wapendwa, wacha kuchanganyikiwa na migurumo ya adui. Kristo ndiye simba wa Yuda na amefufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Anawaambia ni msiogope, nitafanya asikie ruma. May the Lord send the spirit of confusion to our enemy. Bwana anasema msimuogope, nitafanya masikio yake isikie nini? Ruma. Na anaposikia ruma atafanya nini? Continue.
And I will cause him to fall by the sword in his own land. Then Rabshakeh returned and found the king of Assyria warring against Libnah. For he heard that he had departed from Lachish. And the king heard concerning
Umefika mstari wa ngapi?
1.
Wa 8. Haya, Mama Kabua tuisomee pia na Kiswahili kutoka huu mstari wa 8.
Basi yule amira akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anapigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama, ametoka ili kupigana nawe, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru walioitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka? Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliowaangamiza imewaokoa? Yaani Gosani na Harani na Resefu na wana wa Edeni waliokuwa katika Telasari? Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na Hena na wa Iva?
Enda mstari wa 17.
Ni kweli, Bwana mfalme wa Ashuru amewaharibu mataifa, wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao na kuitupa.
Simama tu hapo kidogo. Sikiza hapa. Huyu mfalme alikuwa ametuma barua ya kwanza. Na sasa Biblia inasema akatuma barua ya pili. Jina la Bwana lipewe sifa. Akatuma barua ya pili. Na alipotuma barua ya pili akamwambia ya kwamba usidanganywe ya kwamba Mungu wako atakuokoa. Anatoa ushuhuda ya ile mataifa waliharibu. Na kisha anamwambia hata hiyo mataifa tuliharibu ilikuwaga na nani? Hata hiyo mataifa tuliharibu ilikuwaga na nani? Na Mungu. Kwa hivyo huyu Mungu wako, kitu nataka muandarai ni ya kwamba huyu mfalme sio Hezekia anadhihaki. Sio wewe wanadhihaki, wanapigana na Mungu wako. Sasa tulijifundisha nini hapa? Yesu aliuliza nini? Unaniulizaga? Biblia inasema ya kwamba wanamdhihaki. Kwani wale mataifa wakuwa na miungu? Hebu sikiza hapa. Naye Hezekia mstari huu wa 17, it is through God that Assyria laid to waste the nation of the land. Naye Hezekia analeta hiyo barua mbele ya Mungu. Haleluya. Anamwambia Bwana, kile huyu mfalme anasema ni ukweli. Waliharibu nini? Mataifa. Wacha tusikie naye ilitendeka nini. Tuendelee mstari wa 18.
Na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu, bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe tu.
Kidogo tu ukiwa umesimama hapo. Hezekia anaweza kuelewa kamute sio Mungu. Anasema hiyo alimaliza, ilikuwa miungu ungepatiwa tuweke kwa mfuko, sijui ujifunge kwa kiuno, ati katakulida. So Hezekia anasema hiyo sio miungu, ni tuvitu tumetengenezwa na mikono ya watu, watu wanakuwa deceived ya kwamba ni Mungu. Lakini mimi nakutambua Mungu ninayeabudu, naabudu Mungu wa ukweli. Yaani Hezekia haendi kwa uoga, anaenda Akitambua ana Mungu. Tunaona Nehemia alienda akitambua ana Mungu. Maombi ya Hezekia inaonyesha anajitambua, kuna mkono unamsaidiaga. Mpendwa, naomba unisikie, inapaswa kwanza ujielewe ili Mungu akaingilie kati. Wakati Hezekia anaongea, hata kama ile maneno anatupiwa ni sharp kama mishale, anajielewa yeye ni nani, anakataa kununua uoga. Kanisa ninatangaza, tusikubali kuwekwa uoga na shetani, maana hiyo ndio ile silaha anatumiaga kabla akushambulie. Akishakuweka square na uoga, pale ndipo sasa anaanza kutupa mishale yake. Kanisa, Mungu wetu anaishi, hawezi linganishwa na miungu imetengenezwa na mikono ya mwanadamu. Ninasemaga hivi, Mungu wangu hatosheagi kwa mfuko, miungu yao inatosheaga kwa mfuko, but my God. Hebu endelea, endelea hapo. Mstari wa 19.
Basi sasa, he Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na Kusi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe pekee.
Simama tu hapo, simama tu hapo. Sikiza hapa. Sasa hebu angalia. Hezekia hataki atukuzwe. Kile kinafanya Mungu asionekane kwa maisha yetu, kwa sababu kuna mambo tunataka Mungu afanye ili tujulikane. If it is about you, me and I, then Bwana hana utukufu. Hapa sikia vile anamwambia, fanya hivi ili jina lako litukuzwe. Hii wiki wale wananisikizaga online, nilikuwa nafundisha nini? Kuishi maisha inamletea Bwana nini? Yesu alisema kama hii kikombe ni mapenzi yako, nipe neema ya kufanya nini? Yaani kufika mahali ku crucify his will ili aishi maisha inatukuza mapenzi ya nani? Sikiza hapa vile anamwambia Bwana, washa hawa watu wa dunia wakujue na ujulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Wapendwa, wakati tutafanya kila kitu Mungu ajulikane, naye Mungu atajitolea utukufu. Tutakapojitoa katika chochote kile tunafanya, tufanye kwa kujitoa na tufanye kama ni ibada mbele za Bwana. Kama Mungu ana utukufu mahala pale, nami nataka nikutangazie, Jehova lazima akushindanie ili jina lake litukuzwe. Wakati ni nani? Elijah. Wakati aliomba mara ya kwanza akasema, washa moto ushuke Bwana ili wajue mimi ni mtumishi wako. Moto ulishuka au kushuka? Wakati wa pili Elijah akaomba akasema, washa moto ushuke hapa ili jina lako lifanye nini? Maombi ya pili moto ukafanya nini? Maana Mungu hana biashara ya kutukuza Pastor Wachira. Mungu ana biashara ya kutukuza jina lake. Na kwa hivyo kama katika maisha yetu tutaweza kubadilika mawazo yetu, tujue chochote kile tunafanya, kuna mahali jina la Mungu linatukuka. Wakati watu wameanza kujitengenezea Genesis 11, kujitengenezea majina, hapo ndio Mungu akiona hana jina, hawezi kupigana hiyo vita. Kile kinazuilia Mungu asipigane vita zetu ni kwa sababu it is I, me and myself. Hata ukiinuliwa, tithe huwezi toa, maana biashara ni yako. Hata ukipata nafasi, yani chochote kile unafanya katika maisha yako, elewa ya kwamba kinafaa kuwa na sehemu ya Mungu ndani yake. Kama hakina nafasi ya Mungu, hiyo ni yako. Lakini kama kile uko nacho kina sehemu ya Bwana, naye Bwana lazima ajidhihirishe akikupigania na akikutetea. Alipomwambia Bwana ili atukuke, naye Bwana akafanya nini?
Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia.
God bless you. Usiketi. Kwa kuwa umeniomba sawa. Wapendwa, sio maombi yote Mungu huwaga anajibu. Nataka nirudie. Sio maombi yote Mungu huwaga anafanya nini? Lazima maombi yetu ilingane na mapenzi ya nani? Naye Bwana anamwambia nini? Kwa kuwa umeniomba, nimesikia nini? Nimesikia nini? Wakati Bwana alimwambia Amesikia maombi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka pale ikatendeka nini?
Tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana. Binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani? Na kuinua macho yako juu ya Mtakatifu wa Israeli. Kwa vinywa vya wajumbe wako umeshutumu Bwana ukisema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pa ndani pa Lebanoni, nami nitakata mielezi yake mirefu na misonobari yake mizuri. Nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana, na msitu wa shamba lake lizahalo sana. Nimechimba na kunywa maji mageni.
Hebu ruka mstari wa 29 ama anzia 28 hapo.
Kwa sababu ya kunighadhibika kwako na kwa sababu, naomba nirudie 20. Kwa sababu ya kunighadhibika kwako na kwa sababu kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu, kwa sababu hiyo nitaitia kurabu yangu puani mwako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha nyuma kwa njia ile ile ulioingia. Na kwako wewe hii ndiyo dalili: mwaka huu mtakula vitu vitokavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya vitu hivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni, mkapande mashamba ya mizabibu, mkale matunda yake. Na mabaki yaliyokoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana mabaki yatatoka katika Yerusalemu, na wao watakaokoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana utatimiza jambo hilo. Basi Bwana akasema hivi, katika habari za ufalme wa Ashuru, yeye hatauingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoingia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati, na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake.
God bless you. Amen. Asante kwa that long reading.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kitu ambacho nataka ujifundishe na hii mafundisho na vile nimekubali isome hata kama ni mrefu, ni uone vile Mungu anaheshimu jina lake. Ile siku walikuwa wanaamkia vita, Biblia inasema Mungu alituma malaika moja, sio wawili, moja tu. Halo, malaika wakiamuka asubuhi, watu 185,000 walikuwa wameangamizwa. Wale walikuwa wamejitayarisha kuja kupigana, wale majeshi alikuwa anajilinga nayo. Na Biblia inasema vizuri sana, hata tupa mshale huku, hata tupa, yani yale yote alikuwa amepanga. Biblia inasema vizuri, hata tupa hata mshale moja. Ile tu njia amekuja nayo ndio atafanya nini? Wapendwa, nataka nikwambie, tunaye Mungu anaweza kulifasi maadui wako kwa hiyo hiyo njia wamekujia. Biblia inasema hiyo hiyo njia amekujia ndio ile njia atakayorudi nayo. Wapendwa, nataka niwaambie, kwa sababu Hezekia alielewa ako na Mungu. Nataka kanisa tujielewe, tunaye Mungu. Tuache kukaka na watu ya kwamba hatuelewi Kristo amekufa na akafufuka na amepewa jina, na hiyo jina tumeruhusiwa kuitumia. Na wakati tuna defend jina lake, na yeye lazima atatutetea. Wakati tuna defend jina lake, na yeye lazima ataaibisha maadui wetu. Ninatangaza hakuna mshirika wa kanisa hili ameruhusiwa kuaibika, kwa sababu jina la Bwana lazima likakutetea. Biblia inasema mahali watakutupa sio mahali utaanguka, maana mkono wa Bwana utakushikilia. Ninatangaza katika haya madhabahu, kama kuna vita yote imeelekezwa maisha yako, imeelekezwa ndoa yako, wacha mkono wa Bwana ukakudefend, wacha mkono wa Bwana ukawe juu yako. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya jina langu mwenyewe, kama tutaweka jina la Kristo juu ya maisha yetu, kuweka jina la Kristo juu ya maisha yetu ni kuishi maisha imelingana na nini? Na utakatifu na mapenzi ya Bwana. As God defend his name, you will be a beneficiary. Maana Mungu hadefendi mwanadamu. Mungu hadefendi mwanadamu. Mungu anadefendi jina lake. Biblia inasema milango yote ilipakwa damu. Malaika wa kifo hakufanya nini? Hakuguza. Imagine hata kama ilikuwa milango ya wana wa Israeli na haikuwa na damu, kuliwawa. Si unadhani kulikosa katika wana wa Israeli wale ambao wanakuwaga careless? Hakukukosa wale wanakuwaga don't care, huenda hawakupaka milango yao damu. Na nataka nikwambie, kwa wa Egypt kukiwanwa, hata kwao kuliwanwa. Kwa sababu kile Mungu alikuwa anaangalia sio Hebrews, hapana, sio Waisraeli, alikuwa anajua tu damu. Kile Mungu anaangalia sio title, sio pastor, sio kitu kingine, ni damu ya Yesu juu ya maisha yangu. Ninakuhubiria nikiwa nimeokoka. Ninakuhubiria nikiwa na uhusiano na Yesu. Kuna watu ndio wanahubiri lakini hawana uhusiano na Yesu. Kuna watu ndio wanaimba na wanaimba vizuri na hawana uhusiano na Yesu. Jehova Mungu hataangalia kwanza ibada. Jehova kitu cha kwanza ataangalia niko na ushirika na yeye. Maana Biblia inasema hapa mahali tumekuja kumalizia, I will defend my name and I will defend my covenant. Jehovah God is defending his covenant in your life. Kama mtasimama kulingana na neno la Bwana, nataka niwaambie na niwaahidi katika haya madhabahu, hamtapatiana mikononi mwa adui. Kama mtasimama tu kulingana na mapenzi ya Bwana, hakuna mshale wa adui utakayofanikiwa kinyume na maisha yenu. Simameni na miguu yenu katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of the living God. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Nataka tu umwambie Bwana, Wacha jina lako likanitetee. Wacha jina lako likatetee maisha yangu. Maana Biblia inasema ya kwamba I will defend my name. I will defend my name. Mwambie Bwana, ninaomba nisaidie niishi katika maisha ya utakatifu. Nisaidie niishi katika maisha ya uteua, ili Bwana unapolinda jina lako, ukalinde maisha yangu, ukalinde familia yangu, ukalinde ndoa yangu, ukalinde watoto wangu, ukalinde biashara yangu, nilinde kutokana na maovu. Tunaishi dunia ambao kuna mambo mengi, tunaishi dunia ambao kuna mitego mingi, lakini ni mkono tu wa Bwana unaweza tushindania katika jina kuu la Yesu Kristo. Hezekia alipeleka mashtaka yake mbele za Bwana. Asubuhi ya leo lete hiyo mashtaka, mwambie Bwana, ni hili jambo nataka ukanitetee. Hezekia alitumiwa barua ya kwanza akaipeleka mbele ya uwepo wa Bwana, akatumiwa barua ya pili akaipeleka mbele ya uwepo wa Bwana. Hata wewe mwambie Bwana, hivi ndivyo daktari ameniambia, na ameniambia ya kwamba hivi na hivi na vile, lakini siku ya leo nimekuja, maana wewe ndiye uko na final say. Isaia akamwambia Hezekia, usiogope, mimi ndio Isaia wa siku ya leo, ninakwambia usiogope, inua macho yako kwa Bwana. Mtetezi wetu amefufuka, hayuko tena kaburini. Wengine wote hakuna Mungu mwingine tushawahi sikia alifufuka isipokuwa Kristo Yesu. Hayuko kaburini, hayuko kaburini. Tulikuwa tunasherehekea siku tatu za ushindi, siku tatu za ushindi. Mauti haina uwezo tena. Kama imemeza ndoa yako, mauti sikia neno la Bwana, ashiria hiyo ndoa. Kama imemeza watoto wako, mauti sikia hili neno, ashiria hao watoto. Kama imemeza kazi za mikono yako, mauti sikia neno la Bwana, ashiria kazi za mikono yetu katika jina kuu la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba zote za kuzimu zivunjike, kamba zote za mauti zivunjike, vifungo za kila aina zivunjike. We are more than conqueror. Raba baba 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 lema yanda rabosheke lebo yanda. Mtetezi wa kanisa yupo, mtetezi wa kanisa yupo, mtetezi wa kanisa yupo. Mkono mzuri wa Bwana, mkono mzuri wa Bwana ufanye kazi katika haya madhabahu, ufanye kazi katika huduma, ufanye kazi katika familia. Huu mkono mzuri ukatutetee, huu mkono mzuri ukaonekane. Wacha hata maadui wakakiri tuna Mungu anatusaidia. Ulihakikisha kule Egypt, kabla ushinde miungu ya Israeli ya Egypt, ulihakikisha wamekiri ya kwamba this is the finger of God, this is the finger of God. Sio mkono uonekane, sio mkono uonekane katika maisha ya wapendwa hawa, sio mkono uonekane katika hizi ndoa. Repa pa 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 rema yanda rabosheke lebo yanda repa pa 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 rema yanda rabosheke lebo yanda. Washa mkono wa Bwana uweze kutetea hizi familia, washa mkono wa Bwana uweze kutetea hizi ndoa, washa mkono wa Bwana uweze kutetea kazi za mikono yetu, washa mkono wa Bwana uweze kuinua kiwango. Le pa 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 rema yanda rabosheke lebo yanda re pa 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 rema yanda rabosheke lebo yanda le mama yanda rabosheke lebo yanda le mama yanda rabosheke lebo yanda le pa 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 le mayanda rabosheke lebo yanda le mama yanda rabosheke lebo yanda. Mkono wa Bwana uondoe aibu, mkono wa Bwana uondoe aibu, mkono wa Bwana ukuondolee majuto, mkono wa Bwana ukuondolee kuchekelewa katika jina kuu la Yesu. Mkono wa Bwana ukakutetee, mkono wa Bwana ukakutetee, mkono wa Bwana ukakutetee. Biblia inasema ya kwamba wale walimalizwa na msitu walikuwa wengi kuliko wale Daudi alijipigania. Usiku wa leo tunatangaza vita zetu twakupatia. Pigana vita zetu, pigana vita zetu, pigana vita zetu Bwana. Utuokoe na majanga, umetuokoe na magonjwa, utuokoe na mitego ya adui. Hatutakufa, tutaishi. Tutangaze kazi ya Bwana katika hii dunia, katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we thank you.
Father, we thank you. Asante Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Natamka mkono wako usaidie wapendwa hawa. Mkono wako Bwana usaidie wapendwa hawa. Kuna mtu ameingia hapa na ni mgonjwa, natamka mkono wa Bwana ukuguze. Kuna mshirika wa kanisa hii yako nyumbani na ni mgonjwa, naashiria mkono wa Bwana ukamponye. Kuna mtu ananisikia online siku ya leo, ukanisha tu imani yangu na yako, naashiria uponyaji wa Bwana katika hiyo kitanda cha hospitali, naashiria uponyaji wa Bwana katika hiyo kitanda cha nyumbani, naashiria uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu. Inuka, beba hiyo godoro yako na uende. Hiyo godoro imekubeba siku mingi, leo nakutangazia uibebe katika jina la Yesu. Rabo sheka rabo yanda. Rebo sheka rabo yanda, rebo sheka rabo yanda. Reba baba yanda rabo sheke rebo yanda. Si mkono wako ukaonekane. Si mkono wako Bwana ukaonekane. Si mkono wako Bwana ukaonekane. Kitenda makuu na maajabu. Asante Bwana kwa ushindi. Asante Bwana kwa neema. Pokea sifa na utukufu. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you Holy Spirit of God. Baba wetu wa mbinguni, tunakupa sifa na utukufu. Asante kwa neno lako, litie pumzi, litimize kusudi na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tukiwa tumeinamisha uso wetu. Unajua uko katikati yetu na unajua haujaokoka. Mkono wa Bwana unaanzia kufanya kazi ukikubali kumpatia Bwana maisha yako. Usiaibikie Yesu. Neno la Bwana linasema atakayeniaibikia hapa duniani, hata nami nitamwaibikia juu mbinguni. Kimbia tu hapa mbele tuombe, ukubali kumpokea Yesu. Kubali kumpatia Yesu maisha yako. Ukubali kumwambia Bwana, nimesurrender. Nimejaribu, nimeshindwa, nimekuja kujisalimisha kwako. Kuja tu tukubaliane. Mwambie Bwana, I surrender now. I surrender to you. Thank you Holy Spirit. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Lifuate na ukaweze kulitimiza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana na Bwana tunapoenda kumheshimu Bwana na sadaka zetu. God bless you.